Sikiza nilivyoandika hapa mpenzi wangu. Nimeandika hivi: mimi Ayman Malove bin Abbas namwahidi mpenzi wangu Shumi ya kwamba sintokuja kumsaliti hata mara moja. Nikimsaliti basi Mungu ni shahidi wetu, anifanye anachojisikia kama kiongozi wa binadamu wote duniani.
Namwahidi Ayman Malo
Ayman Malove
kwamba sintomsaliti kamwe,
kwamba na nikimsaliti.
na nikimsaliti Mungu anilani.
Haya, na wewe saini hapa, alafu tusaini na pale kwangu. Saini na hapa sasa kwangu hapa. Saini hapa kwangu. Kila mtu na ahadi yake.
Usiende mbali nami wewe, bado nakupenda.
Unanikoshaga roho.
Usiondoke mbali nami, nami bado nakupenda.
Siwezi.
Wanapika misele kila mara, wanatimua mivumbi, sisi twala.
Mimi ni wako daima. Una sauti nzuri,
Wanataka mapinduzi kwa Shumi, Shumi, na mapinduzi hawayawezi. Hata wivu ninao, kwani sina roho ya chuma. Usiende mbali nami Shumi,
kwani bado nakupenda,
oh, usiondoke mbali nami Shumi.
wala siwezi.
Nakupenda sana mchumba wangu.
Nakupenda pia.
Sawa mzee.
Eba,
Kwa kweli nimeitika wito wa simu yako.
mimi ndo nimekuita, maana kuna mambo yananisumbua sana.
Naam, inshallah.
Ngoja kwanza niache kushona hivi viatu, nitashona baadaye.
Kama mambo gani mzee? Mbona unitia uoga sana?
Kwa kweli mimi nina matatizo, na matatizo yenyewe yametokana na mtoto wa mzee Amrani, mtoto wake ule binti Shumi, ule ndo ameniletea matatizo hapa nyumbani kwangu.
Matatizo gani tena mzee? Mtoto wa Mzamrani ule binti Shumi. Shumi amekuja kutukana au kuvulia heshima au la?
Hakunitusi.
Naam.
Ngoja nikwambie kisi ilivyo.
Naam.
Unaona ule kijana wangu, ule unaona ule gangi gangi hivi, alafu ametaka mapenzi pamoja na mtoto wake, alafu mtoto wake Shumi mwenyewe, binti mwenyewe hataki aolewe na kijana wangu, naye mtoto akampenda sana, akachukua roho yote kaiweka kwake, mpaka mtoto amegeuka chizi, anabaki anakimbia nyuma ya gari, anamfuata.
Ule kijana wako ule naam naam naam. Namuona ule bonge hivi gangangi na Shumi. Naam.
Watu wanakuja kuniambia eti mtoto wako anakuwa chizi, anakimbia nyuma ya mwanamke.
Hii habari nasema inasisimua kabisa mzee wangu. Kwa kweli hizi habari mara kwanza nazisikia mimi katika mtaani hapa. Na tena nasikia kwako wewe mwenyewe.
Nakwambia mimi kweli sina raha, kisi unavyoniona sina raha. Nimekereka mpaka roho hata kula sikuli. Ikabidi ndio imesababisha nikuite ili nikuelezee, nione kama utaenda kwa mzee Amrani ukamwambia maneno, mwambie ka aje tuzungumze.
Kwa kweli mzee wangu, mimi naona maneno nitume mimi. Sitaki muonane afu kisha baadaye mje kugombana kabisa mzee wangu. Naomba nitume mimi, naomba.
Hakuna ugomvi, hakuna ugomvi, tutaelewana.
Naomba mzee. Mzee naomba kabisa nitume mimi mzee wangu. Na please nakuomba kabisa nitume mimi nende, sababu mkionana uenda, sababu na hasira na kuna jazba, mzee kwambia vibaya mzee Amrani mkashwana kabisa mzee wangu.
Siwezi kamwambia vibaya.
Nitume mimi kabisa. Nitume mimi kama vile
Najua nitaongea naye taratibu na atanielewa. Unajua kama sisi ni watu wakubwa, watu wa makamo ambao tunajua kuongea, tunaongea. Sikutaka wewe nikutume uende utaweza kaongezea au kasema maneno yangine yangine, afadhali mimi na yeye macho kwa macho.
naam.
Unaona ule kijana wangu amepoteza hela nyingi nyingi sana. Amechukua shamba ambayo nimempatia akaenda akaiuza.
Subhanallah. Mzee nasema kama vile shamba kabisa ulimpa shamba akauzisha kisa mapenzi.
Shamba nimempa shamba kauza, alafu akachukua zile hela akampelekea mtoto mwanamke. Hela zaidi ya milioni 2.5 zote kapeleka.
Unaona?
Mzee.
Ndio maana nimekuita ili uende kumuita mzee Amrani aje mimi tuongee.
Basi mzee nakuomba sana kabisa. Endapo utamuita mzee Amrani, naomba msishwane. Naomba msishwane mzee wangu.
Wallahi hakuna kushwana.
Naam.
Hakuna kushwana kabisa.
Hivi kabisa usiseme wallahi hamna kushwana, naamini.
Hakuna. Ndio.
Basi inshallah nimetika wito, lakini niko na kule kwa mzee pale,
Nani?
mzee Amrani pale. Nitoka mzee Amrani naye mpaka niende kule kule kwa mzee Rusesa pale.
Ndio.
Pale.
Alafu lakini usisahau na usikawe kwenda kumwambia.
Lazima kabisa.
Ndio, nakuomba samani, samani kabisa, nenda mbio mbio umwambie mapema.
Naenda pale kwa mzee Rusesa pale, tunaenda naye inshallah. Sawa sawa mzee wangu.
Ndio.
Sawa sawa. Ewa mzee, kazi njema kabisa.
Sawa. Bana.
Ewa naona kazi kabisa hii ni kitambo sana hii kazi.
Taonana, naona kama bana.
Kazi kitambo hii kazi mzee.
Ndio, sasa unajua ndio inatafuta ugari hapa bana.
Bwana mimi na mimi pia na mimi pia nyumbani na yetu yangu kabisa, na yetu yangu nishonee nayo.
Ugari unatoka hapa. Wewe unajua tena.
Yalla mzee.
Bana, safari njema.
Sasa inshallah mzee.
Wala sikushindikizi. Niko na viatu vya watu.
Usijali mzee wangu. Usijali kabisa mzee wangu.
Nataka watengenezee ili wasinani waje kuchukua wakute nimeshamaliza.
Aya inshallah mzee wangu. Jioni mzee njema kabisa.
Sawa sawa.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam.
Sawa.
So welcome in my house. This is my house.
Wow, pazuri.
Pazuri, okay. Unajua kile kipindi tuliongea, mpaka sasa hivi mi nilikuwaga na kufikiria sana. Hivi sasa nimekuja uweze kunipa jibu, furahishe moyo wangu kwa sababu mi nakupenda.
Asante.
I love you too much. So nilikupenda sana kutoka moyoni, nikaona kweli kabisa nabidi nije kukwambia kwamba nakupenda. Mi nahitaji kukuoa uwe mke wangu, umiliki nyumba, yani umiliki kila kitu changu, yani kiwe chako. Sijui unaonaje?
Asante. Asante, nimekusikia kwa yote. Lakini naomba unipe muda kidogo niwaze, nitakupa jibu.
Okay. Hayo mambo ya kufikiria, umeona. Mi mwenyewe hapa yani sipati hata usingizi, umeona. Nakuwa nakufikiria sana.
Ni siku ndogo tu nitakupa jibu. Usiwe na wasi.
Mi naona kabisa yani ungeweza kunipa jibu, huenda ufurahishe moyo wangu,
Unajua haraka haina baraka. Pole pole ndo mwendo.
hata kama unajua mapenzi yani mapenzi yanaweza kufanya mtu awe chizi, unajua, umeona. So kwa hiyo fikiria basi, nikupe hata dakika 5 utakuwa umeshapata jibu.
Nipe siku chache tu nikafikirie vizuri, huenda nikakuletea mambo mazuri zaidi ya yenye utapata hapa.
Inabidi umuelewe, labda kuna kitu chenye angalia na anaangalia, inabidi kwanza umuelewe, umpatie muda kama kisa amekuomba, si ndio vile?
Ya, ni vizuri lakini unajua we mapenzi unayajua, si ndio?
Yeah,
Nadhani ushawahi kupenda, eh? Sisi wanaume waga tunakuwaga na moyo yani usiokuwa na subira sana kwa kitu ambacho unakihitaji, unajua.
atakupenda tu, atakupenda.
Eh?
Na sio atakupenda, anakupenda sema jawa kana jikausha.
Eh, anakupenda. Sanambie, sanambie. Eh?
Atakwambia labda njoo niko hapo.
Nitakwambia muda ukifika.
Hebu kunywa juice basi. Eh? Cheers basi. Nione kama utakupenda.
Jamani, mimi naye inakaa vile, yani roho yako tuko pale.
Ah, okay. Eh? Sasa si unajua.
Haya bana,
Yeah, okay. Acha nipige moyo konda yani, ila usije ukakawia sana. Umeona? Maana ukikawia utazidi kuumiza moyo wangu.
Sitaki kuumiza.
Na wakati tayari nimeshakwambia kwamba nakupenda. Eh? Nadhani hakuna neno lingine zaidi ya kuambia mtu unampenda, umeona? Ya, uende ukafikirie. Nadhani huyu rafiki yangu atakushauri, umeona?
mi nipo afu naishi fasi nzuri, fasi nzuri kweli,
Okay, thank you.
Mashallah ni pazuri kweli.
pazuri sana.
Eh? Sawa, hivi vyote unajua, yani ukipenda si vya kwako, eh? Ndo vya kwako. Nahitaji yani uwe malkia wangu, umeona, umiliki kila kitu changu yani, eh?
Wow.
Kwa sababu naona uko binti mzuri, you look good, eh? Tabasamu lako kabisa yani linanifurahisha.
Asante.
Ah.
Kaka muhogo kakaangu. Kaka ni nini mbona unalia? Kaka, mbona unalia kakaangu sasa, mbona unanitia huzuni lakini ni nini? Umekutwa na nini tena? Mimi nikuletea kamogo naona siku hizi hauli haufanyi nini hadi mpaka nasikia hata mimi mwenyewe nakosa amani. Chukua basi kamogo kakaangu. Chukua kamogo.
Dada, we acha tu. Nakuomba, we acha tu.
Kaka nini sasa?
Dangu, laiti ningefungua moyo wangu basi. Ukaona ni mara ngapi mimi naumia, mara ngapi moyo wangu unateseka dadangu. Hata hii mihogo ungeniletea, huenda hata naongelea na mimi. Mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini mimi tu?
Haya basi, acha kulia basi, unaambia nini tatizo basi? Acha kulia. Sasa unapolia na mimi nilie. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio naamini hapo, wewe ndio wa kunifariji. Sasa ukilia mimi naye nifanye nini lakini? Hadi unanipa wasiwasi. Basi chukua kamogo basi ukule kadogo basi. Please nakuomba, kula basi kamogo kadogo, naona unapenda mihogo. Kula, jana ujala. Please.
Kiukweli sina njaa. Sina njaa. Ninachokiuliza tu moyo wangu, kwa nini mema yangu, mazuri yangu yote kwa Shumi yalipiziwe mabaya? Yaani hivi naenda kuona kwamba huenda nilipokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi.
Yaani nasikia mimi mwenyewe huzuni, nashindwa nikusaidie nini. Ndio umeshampenda. Nikikwambia hivi hauoni. Sasa mimi sijui sana nafanya nini hapa jamani. Nafanya nini haraka?
Basi niambie, nilikwama wapi kusema Shumi aniache aondoke zake aende?
Nisikilize kaka.
Nilikwama wapi?
Nisikilize kakaangu. Shumi kama ni mke ambaye Mungu amekutayarishia kuwa atakuwa mke wako. Hata akienda huko kwenye yuko, atakuwa tu mke wako, atarudi. Sawa? Yaani kitu ambacho Mungu amepanga kama hakiwezi kubanduka, hakiwezi. Mimi nakuomba tu jipe amani, chukua nafasi umwombee dua mahali alipo awe yuko salama basi. Maana kama yani kulia unalia sana, kama huzuni huli hufanyi nini? Lakini yeye kule sehemu yuko huenda hata ana amani. Mbona sasa wewe ukose amani? Nakuomba please jipe amani. Unanisikia? Yule kama ni zawadi Mungu alikuandalia awe mke wako, abadan hauwezi kabisa kukuacha. Mungu atawakutanisha tena. Jipe amani na uchukue nafasi ya kujifariji na kumwombea dua.
Basi na hajikaze basi anionyeshe kwamba licha ya matatizo yote yaliyopo basi ananifikiria basi na ananikumbuka.
Lakini kumbuka, si wanawake ni viumbe dhaifu. Huenda kule aliko anaweza kuwa na mambo mengine, labda alifanya kusahau kidogo. Jipe amani sasa, chukua nafasi ya kumfikiria kwa mazuri, hapana kumfikiria kwa mabaya. Endapo utakao unafikiria kwa mabaya, utajua kabisa amekuacha. Sawa? Sawa kakangu, acha kukaa unaumia, maana mimi pia nakutegemea we. Sasa unapokuwa hivyo sasa nitamtegemea nani lakini? Chukua sasa kamogo ule. Ule hivyo hivyo, alafu nikutengenezee ugali humo ndani, maana naona jana tumepika mboga zikaisha, niangalie tu mboga nitapika huko nikusongee ka ugali sawa? Tena nakuomba usirudi kumfikiria sana.
Mimi nitachikaza japokuwa ni vigumu kushindana na moyo unaoumia, ila nitachikaza tu.
Wewe ni mwanaume. Najua hivyo, lakini jikaze kakaangu. Mapenzi yako hivyo.
Jana Mzee Daudi, naweza kufanya vibaya.
Nilikuwa na mzee Kipa, ulikuwepo wewe?
Naweza kufanya vibaya.
No, are you serious? Yeah, I'm serious.
Hivi mtamwika yule binti kabisa kama unampenda?
Kazi yako mtoto wa kike, ukireve utareste. Kazi yako hapa ni mjini.
Shangu sina wasi.
Kuwa macho, funguka akili.